Mashambulizi ya drone za Hezbollah yanatikisa jeshi la Israel. Mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani ya kundi la Hezbollah yameua wanajeshi wanne wa Israel na imejeruhi wengine 60 katika kambi ya jeshi karibu na Haifa. Israel ilijibu kwa mashambulizi ya anga huku mapigano makali yakiendelea mpakani mwa Gaza. Mashambulio hayo ya Hezbollah yanatokea wakati huu ambapo Israel kupitia jeshi lake la IDF limeendeleza mashambulizi makali huko katika Beirut. Katika tukio la hivi karibuni la uhasama kati ya Israel na Hezbollah, ndege zisizokuwa na rubani zinazomilikiwa na Hezbollah ziliua wanajeshi wanne na Israel kujeruhi wa Israel na kujeruhi wengine 60. Shambulio hilo limefanyika kwenye kambi ya mafunzo ya kijeshi huko Binyamina karibu na Haifa, likiwa shambulizi la vifo vingi zaidi dhidi ya kambi ya jeshi tangu Septemba 23, wakati Israel ikiongeza mashambulizi yake dhidi ya Hezbollah nchini Lebanon. Hata hivyo, kumekuwepo na majibizano ya mashambulizi ya anga na mapigano ya mpaka. Hezbollah imedai kuhusika na mashambulizi ya droni hizo, ikisema kuwa ilikuwa ni katika kulipiza kisasi mashambulizi ya anga ya Israel yakiwemo yale yaliyofanyika siku ya Alhamisi ya wiki hii, ambapo Wizara ya Afya ya Lebanon iliripoti kuwa watu wasiopungua 22 walipoteza maisha katikati mwa Beirut. Huku mashambulizi ya pande zote yakiendelea, vikosi vya Israel vilifanya mashambulizi ya anga kwenye vituo vya Hezbollah kwa kurusha roketi, vituo vya silaha na maeneo mengine ya kimkakati. Kwa upande mwingine, vikosi vya Hezbollah vilikabiliana na wanajeshi wa Israel waliokuwa wakijaribu kuingia kwenye vijiji vilivyo karibu na mpaka. Huku mgogoro ukiendelea, Umoja wa Mataifa umetoa ripoti ya ukiukwaji wa amani ukidai kuwa wanajeshi wa Israel waliingia kwa nguvu kwenye moja ya vituo vya walinda amani wa UNIFIL nchini Lebanon. Zaidi ya walinda amani watano wamejeruhiwa hadi sasa. Wakati huo huo, mashambulizi ya Israel yameendelea kote Gaza na kusababisha vifo vya raia wakiwemo watoto na familia nzima katika shule moja iliyotumiwa kama kimbilio. Jumla ya watu 15 wameuawa na wengine zaidi ya 50 wamejeruhiwa. Mgogoro huu unaendelea kusababisha hasara kubwa kwa pande zote, huku dunia ikiendelea kutoa wito wa amani na utulivu katika eneo hilo la ukanda wa Gaza na Mashariki ya Kati kwa ujumla. Israel imekosolewa mara kadhaa juu ya kushambulia vituo vya Umoja wa Mataifa, lakini pia kushambulia maeneo ya raia wasiokuwa na hatia. Mapambano yakiwa yanaendelea huko Lebanon, kundi la wanamgambo la Hezbollah limesema litaendeleza mashambulizi hayo ikiwa tu Israel haitakaa kimya kuendelea na mashambulizi. Hata hivyo, wameweka wazi kwamba wako tayari kufanya mazungumzo na Israel. Lakini pia mamlaka ya Lebanon imesema mashambulizi ya anga ya Israel yameharibu kabisa baadhi ya misikiti mikongwe, ukiwemo unaotajwa kuwa na takribani miaka 100 katikati mwa kijiji cha Kfar Tibnit, eneo la kusini. Fuad Yasin, meya wa kijiji hicho kilichopo karibu kilomita 8 na kutoka mpakani, amesema wamepoteza eneo pendwa lililokuwa likiwaleta watu pamoja. Shirika la Msalaba Mwekundu la Lebanon limesema wahudumu wake wa afya nao pia wamejeruhiwa kufuatia mashambulizi ya leo huko Sibrin. Tangu Israel ilipoanza kupambana na Hezbollah mwaka uliopita, watu zaidi ya 2250 wameuawa na maelfu ya wengine wameyahama makazi yao. Vita bado vinaendelea na wakati huu bado kumekuwa na sintofahamu, kwani Hezbollah pamoja na Wahouth lakini pia na Israel bado wanaendelea kutupiana risasi, kila mmoja akiamini kwamba yuko katika wakati wa kupata ushindi. Mtazamaji wa The World News, nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.